Bwana, mambo vipi mpenzi mdau na mtazamaji wa chaneli yetu ya SI News TZ. Sasa moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakisubiriwa hivi karibuni ni pamoja na matokeo ya darasa la saba. Sasa kama ulikuwa ukisubiria matokeo ya darasa la saba na sasa matokeo hayo yametoka. Sasa njia nyepesi ya kuweza kuyapata matokeo hayo, ingia kwenye browser yako. Kisha ukishaingia kwenye browser yako andika neno NECTA. Kisha andika NECTA, itafunguka, na ikifunguka hakikisha unachukua ile ambayo ni www.necta.go.tz. Hakikisha imeandikwa .go.tz. Kisha utafungua, unaweza ukagusa hiyo NECTA yenyewe hapa au ukagusa hii PSLE results, ukagusa hapa, kisha utakuja utachagua mwaka, utakuja utachagua jina la mkoa, utachagua jina la mkoa hapa. Kwa mfano tuchukulie Mwanza, utachagua jina la mkoa, utagusa mkoa, kisha utakuja kuchagua wilaya, utachagua wilaya, let's say Buchosa, sijui Buchosa hapa. Utakuja utachagua, baada ya hapo utakuja kuchagua jina la shule. Ukishachagua jina la shule, kisha hapo utaweza kuona matokeo ya mwanao. Utaweza kuona matokeo ya mwanao kama mwanao amefaulu vipi. Utaona kama ifuatavyo hapa, jina, matokeo nani, matokeo ya kila somo pamoja na grade. Kwa hiyo ni namna hiyo unaweza kupata matokeo ya mwanao. Ni njia nyepesi sana tu. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Bwana, kama tayari wewe unayo application yetu ya SI News App, na maana ni njia nyepesi sana, utaingia tu kwenye application, utafungua application yako, kisha baada ya kufungua application hii utaweza kuingia mkono wa kushoto hapa kwenye yako ya kompyuta, utafungua, utakuja kwenye wizara zote hapa, kisha utaweza kufungua, utaacha ifunguke. Ikishafunguka utaweza kuona hapa kwenye hizi wizara zote. Kabla ya wizara huku kwanza juu kabisa kuna neno NECTA, utachagua NECTA, Baraza la Mitihani Tanzania. Kisha ukishachagua itafunguka, kisha utashuka, utascroll chini hapa kwenye news, au kama iko kwenye Kiswahili utaweza kuona kwenye matangazo, kwenye habari hapa. Utagusa matokeo ya mtihani, kisha utaweza kuchagua mkoa, utachagua mkoa, kisha utachagua wilaya, na basi baada ya hapo utaweza kuona shule na utachagua shule, kisha utaweza kuona matokeo ya mwanao. Kwa hiyo ni njia rahisi sana ya kuweza kuyapata. Kwa hiyo kama wewe hauna application hii na unatamani kuwa nayo, angalia kwenye profile ya channel hii utaweza kuiona imeandikwa SI News App, kisha utaweza kudownload application hiyo. Asante, uwe na wakati mwema.